Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, enyi waja wangu, hakika si vinginevyo ni matendo yenu mnayoyafanya ndiyo ambayo nayadhibiti na kuyahifadhi kwa ajili ya kuja kuwalipa siku ya Kiyama. Yule ambaye atapata malipo mazuri siku ya Kiyama, basi amhimidi Allah azza wa jal. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, na yule ambaye atapata kinyume na hapo hatakuwa na wakumlaumu isipokuwa nafsi yake. Hakika Allah azza wa jalla kwa upendo wake juu ya waja wake amewawekea misimu ya kheri, misimu ambayo wakifanya kheri anawazidishia katika malipo. Falwajib ala almuslim an yastaghilla hadhihi alfuras litaati walqurbat, hivyo ni wajibu kwa Muislamu kuzitumia fursa hizo na misimu hiyo kwa ajili ya taa na mambo ya kheri mbalimbali. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Ni matarajio kila mmoja wetu ameziepuka dhulma kwa aina zote. Lam arahu saiman fi shahrin min ash-shuhur akthara min siyamihi fi Shaaban, sijawahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam akifunga sana mwezi wowote, taban ukiachilia mbali Ramadhan, kushinda mwezi wa Shaaban. Qalat kana yasumu Shaabana kulla, kana yasumu Shaabana illa qalila. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani wote, kisha akafasiri Bi Aisha maana ya kufunga mwezi wote, akasema kana yasumu Shaabana illa qalilan, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anafunga mwezi wa Shaaban isipokuwa masiku machache sana. Mal hikma fi dhalik? Masirru fi dhalik? Kuna hikma gani katika hili na kuna siri gani katika hili? Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu Usama, faqala alayhi salatu wassalam, dhaka shahrun yaghfulu anhu nnas baina Rajabin wa Ramadan. Sababu ya kwanza ya mimi kufunga sana mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, kwa sababu ni mwezi ambao upo baina ya Rajab na Ramadhan. Kwa hiyo mimi nakithirisha kufunga kwa sababu ni wakati ambao watu wanaghafilika na wakati huo. Ndio maana anasema Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala fi hadha alhadith dalilun ala istihbabi i'mari awqati alghafla bitaa wa dhalika mahbubun lillahi azza wa jal. Kwenye hadithi hii tunapata funzo kwamba inapendeza zile nyakati ambazo watu wameghafilika na taa, wewe ukazitumia nyakati hizo kufanya taa. Kwa hiyo hii iwe ni kanuni kwamba kila kipindi, kila msimu ambao watu wanaghafilika na taa, wewe ukajitahidi ukafanya taa, hakika malipo yako na ujira wako unakuwa mkubwa. Lakini hikma ya pili na sababu ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi a'malu al-ibadi ila rabbil alamin. Lakini pia mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yanainuliwa kupelekwa kwa Allah azza wa jal. Akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, hivyo basi mimi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah azza wa jalla nikiwa nimefunga. Mwezi wa Shaaban wale wa kutoa zaka walikuwa wanatoa zaka madamu muda umefika au umekaribia, na walikuwa wanafanya hivyo ili wawasaidie maskini kipindi cha Ramadhan, wasiwe wanapitapita mitaani na kuombaomba, bali watumie fursa hiyo kama wanavyotumia wengine kwa ajili ya taa na ibada mbalimbali.